Mimi ni mzaliwa wa Rufiji, sehemu moja inaitwa Kiwanga au Muhoro, tarafa ya Muhoro yani.
Okay.
Lakini kule nimezaliwa tu, nimekuja nikiwa mgongoni, nimekulia Dar es Salaam hii mpaka hatua hii. Mimi kazi ya sanaa nimeianza katika upande wa sanaa za maonyesho ngoma.
Okay.
Nilikuwa nikicheza ngoma tangu muda mrefu sana, miaka 76 huko. Kwa hiyo swala la kuingia kwenye comedy humo kwenye kikundi cha sanaa cha DDC Kibisa,
Okay.
kulikuwa na fani mbalimbali. Kwa hiyo kipindi fulani mwaka 81 alikuwa hajafika yule comedian ambaye mimi nilikuwa nampenda sana. Wakaniomba, wakaniamuru tuseme, bwana wewe utaingia utacheza kwa sababu wewe utashika nafasi yake kwa sababu leo hakuja. Na wewe tuna mchangamfu, tunakuona wewe unaweza uchekeshaji.
Okay.
Nikagomea, lakini wakanilazimisha kwa sababu pale niko kazini, nilikuwa nimeajiriwa DDC.
Okay.
Kwa hiyo ndipo nilipoingia sasa kucheza mchezo ambao nauonaga kila siku hiyo comedy.
Okay.
Nikaingia nikacheza, wote wakafurahi na washabiki na viongozi wakasema kuanzia leo wewe utacheza ngoma na pia kuwa mchekeshaji. Kuanzia 81 ndo nikaanza sasa na upande wa kuchekesha.
Okay. Tuangalie safari yako ambayo imekufanya mpaka ukaingia katika haya makundi ya sanaa ambayo mpaka ukaja baadaye tunakuona huyu ni anafanya, yani tunakuona katika mafilamu mbalimbali za vichekesho uko unaigiza. Ni kitu gani ama ni nani ambaye alikufanya ukaingia katika makundi hayo?
Haya makundi kuna jamaa tu, au huyo jamaa sasa hivi ashakuwa marehemu tena. Yeye ndio alionishawishi kwamba bwana, kuna sanaa za maonyesho wanafundisha ngoma Amana Club yani Ilala, hiyo 76. Kwa hiyo mimi nikapelekwa kule na wale wakaniambia ni mwepesi sana, kwa sababu nilikuwa nacheza ngoma mitaani, ngoma za mtaani za Makonde, Sindimba. Kwa hiyo wakanishawishi ambao twende sasa tukajifundishe ngoma mchanganyiko wa kabila mbalimbali tofauti za Tanzania. Ndipo nilipoenda kujifundisha pale Amana Club.
Tuje tuangalie sasa hivi ambapo umeshatoa filamu nyingi na wengi ambao hata tukiangalia wachekeshaji waliokuja, ina maana wewe ndio mkongwe ambao ulikuwa ukiwaangalia. Tuje tuangalie sasa kazi za sanaa. Ni kitu gani ambacho unakiona sasa hivi kipo ama kilikuwepo zamani ambacho kingeongeza sasa hivi sanaa ingekuwa bora zaidi?
Ni ile zamani ilikuwa mtu anazingatia sawasawa sanaa. Kile kitu cha kuzingatia sanaa ni mtu zamani. Sasa hivi sanaa ni kazi haswa, lakini sasa watu hawafuatilii vizuri. Zamani ilikuwa sanaa tunacheza tu. Baadaye ilikuja kuwa kazi kwa sababu ile ya kuajiriwa, kila unaweza kuajiriwa jeshini wapi wapi. Lakini sasa hivi ni kazi moja kwa moja, sanaa tu.
Okay.
Sasa watu wangechukua yale ya zamani, kitu cha zamani, manake mtu akapo anazingatia sanaa yani kama kazi. Sasa hivi ndio kazi, lakini watu hawazingatii.
Yeah.
Sasa wangechukua ile ya zamani ile, kama we msanii basi ushikilie sanaa. Tamaa, yani kukata tamaa sio maisha. Kwa hiyo mimi sijawahi kukata tamaa kwenye kazi yangu ya sanaa.
Hamna hata changamoto ambayo uliwahi
Changamoto nyingi sana, nyingi kabisa.
unaweza kuzitaja angalau mbili tatu?
Changamoto kwa mfano, inatengenezwa kazi, badala ya kupata sisi wasanii wanapata watu wengine ambao kwa sababu wanaiba ile kazi, wanauza bei za chini kabisa, wanapoteza mapato. Sasa zile kazi mpaka sasa hivi zimefika hatua kampuni nyingi zimekufa.
Sawa.
Umeona? Kampuni nyingi zimekufa. Yaani imekuwa hii kazi sasa hivi kama imerudi chini sasa. Umeona? Imerudi chini sasa. Lakini hakuna swala la kukata tamaa.
Sawa.
Kwa sababu ukikata tamaa umekufa.
Kweli. Sasa
Nyingi tu kwenye sanaa, unaweza kwenda zamani unakwenda uwanja wa ndege kupokea mgeni. Alafu unakwenda pale, saa ingine hujatia kitu tumboni alafu unatoka hivyo hivyo. Hakuna labda upewe chakula na nini.
Sawa.
Baadaye nilikuja na kwa soda. Na watu hatukukata tamaa, lakini tulishikilia kwa sababu hii ni kazi yetu, tulisema hii mimi ni kazi yangu.
Napenda kazi ya sanaa. Nilikataa kazi nyingine nyingi tu, wazazi walitafutaga kazi, maana nikafanya kazi sijui wapi, nilisema mimi kazi yangu nataka iwe sanaa tu. Kwa hiyo kama kitu umekipania, huwezi ukakata tamaa. Kukata tamaa ni kitu kibaya sana katika maisha.
Na ni mtu gani ambaye katika safari yako unaweza kusema kwamba mimi Yusuf namshukuru sana fulani?
Mimi kiukweli nilipofika DDC nikawa namshukuru sana jamaa mmoja anaitwa Chege au Shabani Chuma.
Okay.
Yeye alinipa moyo zaidi kabisa. Kundi lilikuwa kubwa la watu karibu 81. Na mimi pale mgeni nikakata tamaa kwamba hivi hapa hakuna vikwazo hapa, nikawa nakata tamaa nataka nirudi nyuma.
Okay.
Lakini huyo jamaa alinipa nguvu, akaniambia wewe tumekuhitaji hapa kwa sababu wewe ni mkali. Ananipa imani nini nini. Kweli nikakaa pale miaka 10. Kwa hiyo ndo alinipa nguvu huyo jamaa Chege.
Sasa tukija kwa upande wako wewe, katika kazi yako hii ya uchekeshaji na kazi yako hii ya kuigiza, unaweza kutuambia labda mimi Yusuf nimefaidika 1 2 3 kupitia kazi yangu ya sanaa?
Kwanza nimenufaika sehemu ya kulala kama hii, nimenufaika hapo. Nimelea watoto kwa wamekuwa, na mwingine wa mwisho ina maana mwaka huu anaingia form 4.
Okay.
Mjukuu mpaka nimepata mjukuu, niko ndani ya sanaa, akamaliza form 4 anafanya kazi. Kwa hiyo nimenufaika kwa sababu sio mpaka tuwe na magorofa.
Na ikitokea mwanao anataka kufanya sanaa utamruhusu?
Huwezi ukakataza hisia ya mtu.
Okay, sawa.
Sio kama watu wengine wanasema mimi mwanangu hataki sitaki afanye kazi hii. Kama sasa yeye kishakuwa na talent hiyo utafanyaje?
Sawa sawa. Una yaani kitu gani ambacho kinakuvutia kwenye sanaa ya kizazi hiki?
Kizazi hichi kinanivutia wabunifu sana.
Sawa.
Watu wabunifu na ile. Kwa sababu tulivyokuwa kama wao haijatukuta hii. Lakini wao imewakuta hii, na watu wanazidi kuendelea kutafuta elimu. Umeona? Wanafanya mambo makubwa sasa hivi, wabunifu sana.
Pia yani sana sana tuseme kampani yako ilikuwa ni Senga. Yaani mlikuwa mkiweka ile tunaitaga ile kapo ya watu wawili, mnafanya vizuri sana.
Na sio ilikuwa ndo hivyo mpaka sasa.
Yeah. Sasa ni kitu gani ambacho kilikuvutia wewe kwa Senga ukasema kwamba mimi nikifanya kazi na huyu basi nitafanya kazi bora kuliko nikifanya kazi na mtu mwingine?
Ile sijasema mimi.
Nauliza, yani hilo ni swali langu mimi.
Yaani Mungu tu, Mungu mwenyewe alituunganisha.
Okay.
Alituunganisha na washabiki walizidi sasa sisi kututia nguvu zaidi. Hata wakituhitaji walihitaji wote mara nyingi sana. Labda mtu kipato chake kidogo hawezi watu wawili, na mara chache asilimia ya wengi tuita wawili. Mikoani kote tunaitwa tukiwa wawili.
Sawa.
Kutokana na kazi zetu moja kwa moja tulivyokuwa Kaole tukaunganishwa moja kwa moja watu na watunzi.
Okay.
Watunzi wakitengeneza wanatengeneza story, mimi na Senga. Umeona? Labda tunakorofishana, labda tunapanga dili letu tukiwa wawili hivyo hivyo. Watu wakazoea hiyo hali. Kwa hiyo na sisi tukajisikia furaha sana. Ina maana sasa hivi ukicheza, mimi nikicheza na Senga najisikia raha sana. Neno lolote nikiongea najua nitajibiwa.
Sawa.
Halitakwama. Muunganisho utakuwa haraka haraka. Na akiunga na mimi naunga.
Wewe ni Yusuf Kaimu.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilifanya watu ama wewe mwenyewe pia ung'ang'anie jina la Pembe?
Sasa hilo jina, unajua hata kama ukitaka kumpa mtoto jina uangalie vizuri. Majina mengine ukimpa anaweza kumuuma kila wakati. Majina mengine ukimpa mtu mwingine alimtaki, anaweza kuwa akili zake kidogo nati zinalegea legea. Sasa mimi jina langu hili yani kwamba nilivyopewa jina hili nilipewa. Hili jina tangu nimepewa, tangu nimeanza kufanya kazi ya vichekesho, sijashuka hadi leo. Kwa sababu napata biashara, riziki yangu napata tu mpaka leo, nazeeka na kufanya kazi hii mpaka leo. Sijakaa tu mimi hapa sitakiwi sehemu. Kwa hiyo jina nililipenda kwa sababu lina nguvu.
Ni nani ambaye katika tasnia ya sanaa ya uchekeshaji ambaye unampenda sana kuliko wote?
Kiukweli Mimi nampenda kuliko wote Senga.
Kwa sababu ni rafiki yako.
Kiukweli kabisa. Na ndio maana unajua kwa nini nasema hivyo, ndio maana yeye mtu mzima kisi mpaka leo atulii Dar es Salaam, anaitwa kila mara.
Sawa.
Ina maana kwamba na mimi ananifurahisha kwa sababu tunapokwenda kila wakati kwenye mishughuliko, ina maana kazi yetu bado inatakiwa sana.
Sawa.
Sasa mimi nampenda sio kwa sababu rafiki, na marafiki wengi sana kwenye sanaa. Wengi ni wasanii wenzetu, marafiki zetu wengi.
Aya, swali la mwisho ni naomba unitafsirie neno busara.
Busara. Busara maana yake heshima, upole na unyenyekevu.
Okay. Na unamjuaje mtu mwenye busara?
Mtu mwenye busara utamwona hawezi akapapalika kuongea, hawezi kujibu swali kama anashuka juu ya mti, hawezi kuitwa akaitika kama mtu anaporomoka si kwenye mnazi. Mtu mwenye busara unamwona utembeaji, uongeaji, ule mdomo unajua jamaa ana busara sana. Macho hapa, kipaji cha uso.
Tumepata.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.